Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, kwenye halaka ya 19 kwenye kipindi chetu cha Fattabi'uni, Nifwateni Mimi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa mwongozo wetu alio umehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokana na mapokezi ya sahaba mtukufu Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea kuzibainisha adabu anazotakikaniwa Muislamu ajipambe nazo wakati wa kulala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna alivyokuja mpokezi kwa Bukhari na Muslim, yoyote mwenye kusoma aya mbili za mwisho wa suratul Baqara kuanzia amana rasulu mpaka mwisho kwenye usiku kabla hajalala, basi anatoshelezwa kutokana na aya mbili hizo. Wasema ahlul ilmi kutoshelezwa huku hutoshelezwa kutokana na maafa ya usiku ule, na wanasema hutoshelezwa kutokana na qiyamul layl. Allahu akbar! Tuko wapi mimi na wewe kutokamana na sunna hii?